Kole kakomwa ribikab kiagik en Kajiado kole kokwo ng'weny olyetab kiagik kosubkei ak boriosiek chemiten en kwen nebo kong'asis chebo emotinwek choton chebo Iran, Israel ak komosta noton nebo Russia. En kasaratan koibor kaimetabgei en kamwa kole en kasarta nekoi ko kitam konyoru olyet noton nemiten barak en kiagikwak en kasarta nekilondo kiagikwak koba emotinwek choton. Akot kounoton koibor kaimetabgei en kasarta nekamwa kole boriosiek choton koimuch kong'em sobenywan en komosoton en kamwa kole moche serikali koker kole kotoret icheket missing ko en kanabtaetab ribik choton anan kiagikwak en kasarta nemokyingei toretet nebo amitwogik chebo kiagikwak asikomuch kokanaptagei olyet missing ko en kiagik cheilondo koba emotinwek alak.
Shida iliyoko ni kwamba juzi wakati ya kiangazi tuliathirika sana kwa sababu ng'ombe moja inaenda na 10,000 na hiyo ni hasara kubwa sana. Na saa hii vile imenyesha, ng'ombe imekuwa sawa, lakini hakuna wanunuzi. Hii vita ya Iran na Israel na Amerika pia imeathiri kwa sababu ya export ya nyama ya ng'ombe, na tumeathirika kwa sababu ya hiyo. So saa hii hakuna wanunuzi. So tungelilia serikali kwamba KMC ingetusaidia sana.
Na hii vita ya Middle East huko ina affect kwa sababu watu wengi hapa wako na oda ya kupeleka ng'ombe huko Middle East, na hiyo vita saa hii inaathiri mambo ya biashara hapa Kenya. Hapo mbeleni watu walikuwa wananunua ng'ombe mingi, tunafanya biashara mpaka saa 11 na tunanunua mandume mingi na tunaiuza, na wanunuzi wale wanachinja ng'ombe na kupeleka huko Middle East walikuwa wakinunua ng'ombe mingi. Saa hii tunaanza soko saa 3 na saa 6 soko imeisha na hakuna ng'ombe imeuzwa.
Soko letu ni hii ambayo sisi tunakimbilia hapa, tunanunua ng'ombe Tanzania na tunauza hapa, lakini tunaona hii vita iliyotoka sasa hivi imeathiri sana. Lakini ombi langu mimi, naombea serikali wa nchi zote aende kuomba msamaha, waachane kwa vile vita, kwa sababu sasa hivi sisi wote tumeumia, na sisi hatuwezi kuchangia vita, maana vita ni kitu mbaya sana kwa dunia. Naona sasa hivi sisi ambayo hatujui tumeangamizana, ng'ombe imejaa hapa, hakuna wanunuzi.
Na heri serikali ikikosa mahali ya kupeleka nyama nje afungulie KMC ndio tupata angalau mahali ya kuuza ng'ombe. Kazi imekuwa mbaya kabisa, tunaleta ng'ombe tunarudisha, kesho nalete. Soko imekuwa siku mbili, inastahili hata soko yawe kila siku, kwa sababu biashara imekuwa chini zaidi, hakuna mapato ambayo tunapata. Ng'ombe ni mingi kenye tuko saa hii,